Sawa dokta, sasa twende tukazungumze mambo ambayo yamekuwa yana trend ama gumzo kidogo kwenye mitandao katika siku
Gumzo kwenye mitandao, ndio.
za usoni hapa. Moja, tuna hili la mbunge wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, jimbo la Arusha mjini, Godbless Lema kueleza kwamba kazi ama biashara ya waendesha bodaboda ni laana na umaskini.
Ndio.
Sasa ukiwa kama mchambuzi mbobezi wa masuala ya maendeleo kitaifa na kimataifa, tunatamani kidogo kupata maoni yako katika hili.
Juzi nimepanda bodaboda. Nilikuwa nikielekea kijiji kimoja katika wilaya ya Morogoro vijijini, kilomita zaidi ya 17. Na nimetoka tena nimepanda bodaboda juzi mkoani Mtwara, nilikuwa Nachingwea. Nilipanda bodaboda na nimepanda bodaboda Lindi. Wiki hii nimepanda bodaboda Lindi, Mtwara. Wiki ile nilipanda bodaboda wapi? Huku Morogoro, maeneo ya Morogoro vijijini. Na wakati napanda bodaboda zile, kwa sababu ni maeneo ambayo huwezi kwenda kwa usafiri mwingine wowote ule, nikawa najiuliza kwamba nimepanda laana. Kwa hiyo laana ndio niliyokuwa nimepanda. Yaani wakati bodaboda inanipeleka nilikuwa ninasema, Dennis, leo nimepanda laana ya Lema, naomba laana inifikishe salama. Nilipanda laana. Na wengine leo nimeona waandishi wa habari mmekuja kwa bodaboda, mumeletwa na laana hapa. Laana ndiyo hiyo. Kwa hiyo tumejaa laana wote tunaopanda bodaboda wa Tanzania. Ukipanda tu bodaboda umepanda laana. Very bad. Ni hivi, Lema ajitetee atakavyojitetea lillahi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda Maka, nenda Madina, nenda Mina, nenda Muzdalifa, nenda Arafa, nenda Jerusalem, nenda Yeriko, nenda Capernaum, nenda Bethlehem, nenda Jerusalem, paka Golgotha. Ajitetee Lema, itabidi aombe radhi kwa Watanzania. Kauli ile sio kweli. Mimi nimekopesha pikipiki akina mama, waandishi wa habari. Wale akina mama nitakupelekeni niliowakopesha pikipiki, wana mafriji, wana mafriza kutokana na pikipiki nilizowakopesha za bodaboda. Mimi kama shirika langu naloliendesha, ziko pikipiki nyingi tumekopesha. Nimekopesha watu pikipiki, biashara hii ya pikipiki. Sasa biashara ya pikipiki, bodaboda unaita laana. Ni hivi, naomba tuelewane. Tulipopata uhuru, Lema sijui alikuwa mdogo, Lema ana miaka mingapi sijui. Nitamkumbusha. Si mimi nimesoma wakati huo wa Julius Nyerere. Sijajua Lema na umri wa miaka gani. Tulisema Julius Nyerere na sisi wa Tanzania tulisema uhuru ni kazi. Uhuru ni kazi. Julius Nyerere, Azimio la Arusha, na sisi tuliosoma wakati ule. Na tukadefine kazi kama ni nini? Julius Nyerere na Watanzania tulisema kazi ni shughuli yoyote halali inayompa mtu kipato cha kumwezesha kumudu maisha yake. Ndio tulivyo define kazi. Sasa boda boda je, ni shughuli halali? Ndiyo. Inamwezesha mtu kupata kipato? Ndiyo. Cha kumudu maisha yake? Ndiyo. Inakuwaje laana? Ndio tunapoulizana hapo. Lema unajua Godbless Lema ni katika wabunge ambao mimi nimekuwa nikiwapigia sana, nikiwakubali, si ndio? Pale akubali amepotoka. Asipindishe, itamletea shida. Itamletea shida. Huwezi kuita kazi ya mtu yoyote ile laana. Unaweza ukasema bodaboda ni shughuli ambaye anayoifanya itamchukua muda mwingi kutengeneza hela nyingi kama fulani. Lakini wako bodaboda ukiwauliza kwamba mimi hela inayoipata inanitosha, nakula, nakunywa, nalala, napata chips zangu, napiga nani zangu mbili, nalala. Ana shida gani huyu? Anakula laana. Juzi mmoja ameniambia amelipia chumba shilingi 420,000, ana bodaboda mbili, ni ndugu yangu mmoja. Kwa hiyo laana imelipia chumba, laana imelipia chumba. Nataka niwaeleze waandishi wa habari, Lema amepotoka. Godbless Lema amepotoka, na lazima tukubaliane. Na nitawapa mfano wa India. India, taifa la India, nenda Google, linawaendesha bajaji hizi, kwa sababu bajaji na pikipiki ni kitu kimoja. Hata tunaposajili Tanzania bajaji na pikipiki tunasajili MC. MC manake ni motorcycle. Naomba nirudie, ni motorcycle. Sasa taifa la India, bajaji peke yake watu wanaomiliki bajaji ni kati ya milioni 12 na milioni 20 wanaopata ajira. Pikipiki ni zaidi ya milioni 30 wanaomiliki pikipiki kule India. Hizi mnaita bodaboda, over 30 million people.
Watu karibu 50 milioni. Sasa watu wangapi, familia za watu wanaonufaika na hizi bodaboda na bajaji? Ni mamilioni ya watu. Watanzania wangapi Dar es Salaam, si ndio? Moshi, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Lindi, wapi wanaotumia pikipiki na zikawaletea faida ni wangapi jamani? Hebu tuwe wa kweli tu. Halafu tunaambiwa ile inakuwa ni nini? Ni laana. Hapana, sidhani kama ni fair kuita ile kazi laana. Haiwezekani tukawa tunapanda vyombo hivi. Mna habari hizi pikipiki zimesajiliwa na Bolt. Bolt mnaijua? Kampuni hii kubwa inayo ya kimataifa. Kampuni ya kimataifa inakuja kuwekeza hapa, si ndio? Inawekeza hapa, tunapata kodi, tunawekeza. Lema ndiye anayesema tunataka wawekezaji. Wawekezaji mmojawapo ni Bolt. Bolt amewekeza hapa, ni kampuni ya kimataifa. Ina pikipiki, si ndio? Wana bajaji hizi, si ndio? Bolt imewekeza kwenye laana. Na ndio waandishi wa habari tukubaliane hiyo? Hapana. Kwa hiyo Mheshimiwa Godbless Lema, kwa heshima na taadhima na utiifu na unyenyekevu mkubwa, mimi Dennis nasema usiite kazi ya bodaboda laana.
Alisema pia ni umaskini dokta, lakini wakati unajibu hapo alitumia maneno mawili, ni laana na umaskini.
Utajiri unaanzia wapi?
Lakini
Hivi kijana amelipa juzi laki, nina kijana mmoja, tukimaliza kipindi uniambie nikueleze. Huyo yuko Temeke, ana pikipiki tatu. Mdogo wake amemtoa nadhani form 3 wakati ule baba yake alipofariki, sasa hivi anaingia university kwa pikipiki. Kwa pikipiki. Maskini huyo. Anamlipia huyo. Umaskini unaanzia wapi na utajiri unaanzia wapi? What is the level? Umaskini unaanzia wapi na utajiri unaanzia wapi? Mtu ana pikipiki tatu za milioni 6, anatengeneza hela yake kila siku, unamuita maskini. Maskini atakuwa huyo anayesema labda kama ndio maskini. Sio maskini. Utajiri ni nini? Unajua ndio problem ya mentality. Kwamba utajiri ni V8, utajiri ni gorofa, utajiri sijui nini. Utajiri ni mentality yako, kichwani kwako, akili yako namba moja. Utajiri wa pili ni kwamba ule, unywe, ulale, huna deni la mtu. Matajiri wangapi wamekaa duniani kila mtu ana madeni? Kila tajiri mkubwa utakayemwona amejaa madeni tu. Bodaboda anadaiwa.
Dokta, ukifuatilia vizuri hili swala pia liliingiliwa na makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu, akaeleza, akamuunga Lema mkono na kusema kwamba Lema yuko sahihi kwa sababu kwanza serikali inajificha kwenye hili la bodaboda kwamba imeshindwa kutoa ajira kwa vijana, kwa hivyo ndio maana wanajificha hapo kwamba watu wafanye biashara hiyo ya bodaboda.
Ndio. Inajifichaje?
Lakini pili akasema kwamba sio kazi ambayo serikali inaweza ikajisifia kwa kuwa haina bima na pia ni hatarishi kwa watu. Akataja na idadi pengine ya watu ambao wanakufa kwa kuendesha bodaboda ni nyingi kidogo,
Bima ya nini? Tundu Lissu wakati ni hivi.
kwamba hawana bima, mtu kama mtu ya afya.
Nisikilize mwandishi wa habari. Tundu Lissu wakati wa kampeni za mwaka 2020, Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa nini? Wa Chadema, alisema vitambulisho vya machinga havina picha na kwa hiyo haviwezi vikamsaidia mtu la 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 la. Okay, tulifanyaje? Serikali ilifanyaje? Waliweka picha, si ndio? Tulimshukuru. Ndio kazi ya opposition. Sasa kama ameona bodaboda na bajaji hazina bima, wataliangalia wanaohusika ili watu wawe na bima. Well and good. Huwezi kusema zisiwepo kwa sababu ya bima. Lete wazo, watalipokea wahusika, serikali watashughulikia bima. Lakini hawezi kuunga mkono swala la kusema kwamba bodaboda ni laana, si ndio? Bodaboda ni umaskini. Bodaboda zinabeba watu wangapi? Ni hivi, unajua katika economics, you guys, let me tell you one thing. People don't go into what we call multiplier effects of an activity. Oh, nimeongea Kiingereza. Nataka niseme hivi, ni kwamba bodaboda inapombeba mamalishe akafika anakokwenda, mamalishe yule akapika chapati na ugali na wali, wanaokula ule ugali wakafanya kazi kiwandani, kiwanda kikazalisha magodoro, yale magodoro wakalalia Watanzania, Watanzania walalia yale magodoro wakapata nguvu ya kwenda kufanya kwenye kiwanda cha tiles, kiwanda cha tiles na chenyewe kikatoa ajira.
Bodaboda amempeleka mtu kwenye kiwanda, kiwanda kimezalisha maji, maji amekunywa mtu, mwalimu amemfundisha mtoto. Watu hawaangalii multiplier effect ya bodaboda. Kwamba bodaboda wangapi tunapelekwa kwenye vituo kama cha Magufuli na bodaboda. Anakufikisha pale, akishakufikisha pale, mfanyabiashara wewe, au sio? Ndio unafuata mzigo wa Ifakara wa mchele. Ukishaupakia ule mchele, bodaboda anakurudisha Ifakara mjini, si ndio? Unaleta ule mchele, unauza. Sasa watu hawaangalii kitu tunaita multiplier effect, kwamba bodaboda haishii kuwa bodaboda. Bodaboda ina create, inafanya watu wa move kutoka sehemu moja nini kwenda kuendesha shughuli za kiuchumi zinazoleta maendeleo ya nchi na kodi na kadhalika. Kwa hiyo watu tunaopanda bodaboda wanajipakia wao wenyewe. Wanapakia wazalishaji, wanapakia waandishi wa habari nyinyi, wanatupakia kina mimi, wanapakia kila mtu anapanda bodaboda, si ndio? Hapa katikati ya mji nenda, Wahindi wote, nataja kwa nia njema, Wahindi wote marafiki zangu. Movement kubwa pale katikati ya mji wanatumia bodaboda. Wale Wahindi kufuata hiki, kuchukua mzigo hapa, kuleta hivi, anaingiza dukani na kila kitu. Ni umaskini huo. Kwa hiyo bodaboda si laana, bodaboda si umaskini, bodaboda ni kazi kama tulivyosema katika TANU na tulivyorithi CCM. Kazi ni uhai, kazi ni shughuli yoyote ile inayompa mtu kipato chake na akaweka mkono kinywani na akamudu maisha yake. Hilo la tajiri aanze lini? Nini? Tunamsubiri Lema atakapochukua dola mwaka 2040, 2050, tunamkaribisha alete utajiri hapa, tutaupokea. Utajiri tunaupenda wote na tunamshukuru sana. As of now, boda boda waendelee, wachape kazi, tuendelee na tulivyo, maisha yanaendelea. Swali lingine.
Dr. Mimi naitwa Kevi, labda katika hilo la bodaboda kutoka MwanaHalisi.
Kevin. Ndio.
Labda linaweza kuwa swali la mwisho.
Ndio.
Mara nyingi Lema baada ya kutoa kauli, ukiwa mtu yote akileta replay aina yoyote, alikuwa akimuuliza swali moja tu.
Ndio.
Je, umemwandaa mwanao kuja kufanya kazi ya bodaboda? Ni swali ambalo limeonekana watu wengi kwa shindwa, na kila mtu asilimia kubwa mtandaoni amesema hakuna mtu ambaye anamwandaa mwanae kwa bodaboda. Je, hilo kwa mtazamo wako limekaaje?
Lema anasema umemwandaa mwanao kuwa bodaboda. Naomba niwaeleze Watanzania na waandishi wa habari. Twende katika reality. Mimi sipendagi hii. Hakuna mwanadamu akiwemo Lema aliyeandaliwa kufanya kazi fulani. Naomba nirudie. Hakuna mwanadamu akiwemo Godbless Lema aliyeandaliwa kufanya kazi fulani. Tukimwambia Godbless Lema aandike kazi alizowahi kufanya toka ametoka, amekuwa na nguvu ya kuweza kufanya kazi, huenda amefanya 20. Na hata waandishi wa habari nikiwauliza nyinyi, mmefanya kazi nyingi sana. Wako ambao nyinyi mmefanya kazi gereji, kuna mliokuwa mwenyekiti wa darasa, ni kazi hiyo. Kuna mliokuwa mwenyekiti wa kitongo wa nani wa wanafunzi wa bweni, kuna aliyekuwa mwenyekiti wa kilimo pale shuleni, kuna aliyekuwa mkutubi wa shule. Hampo nyinyi waandishi wa habari, alikuwa kwenye maktaba ya shule. Hakuna aliyekuwa timekeeper shuleni. Hakuna ambaye amewahi kumsaidia mtoto kumvusha barabara au kumpeleka shule. Ni kazi zote zile. Mimi najua kusonga ugali, najua kupika ndizi, najua kuchemsha nyama kwa sababu nimezaliwa sikuwa na watoto wa kike juu yangu. Najua kumweka mtoto mgongoni, najua kumnywesha maziwa, najua kumfunga pampers mtoto. Najua kabisa kumfunga pampers mtoto. Najua kumbembeleza mtoto akalala. Najua kabisa. Hizo zote ni kazi. Sasa mimi nilipotoka tumboni kwa mama yangu, kazi niliyoandaliwa kufanya ni ipi? Na mpaka leo nafanya hii kazi, nimeshafanya kazi. Mimi nimefanya kazi Tanganyika Christian Refugee Service kwenye wakimbizi. Nimekaa polini kwenye nyumba ya majani miaka 2. Naenda kusoma Mzumbe, nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya majani chini na juu kwenye kambi ya wakimbizi kwa miaka hii 2. Haina sakafu, kitanda cha miti. Kitanda cha miti na godoro langu. Nimetoka kule, nimefanya kazi Jumuiya ya Kristo Tanzania, CCT, refugee officer. Nimetoka kule, nimeenda Johns Hopkins, nimeenda Canada, nimeenda Italia kusoma, nimerudi, nimeanza kufanya kazi ninazozifanya. Lakini humu nimeshafanya kazi nyingi mno. Nimefanya consultants, nimefanya research, nimeendesha matrekta, nimeendesha magari, najua kupika mikate, najua kupika mandazi, nimesomea mambo ya hoteli, nimesomea mambo ya upishi. Nina vyeti kibao vya mambo yote. Ukija kwenye ukanga vitunguu nimo kwenye kila kitu. Kwa sababu kuna aliyezaliwa kutoka tumboni kwa mamake kwa ajili ya kazi moja, hayupo. Na nyinyi leo ni waandishi wa habari, lakini miaka mitatu mitano ijayo wengine mtakuwa mkuu wa wilaya, wengine mtakuwa mkuu wa mkoa, mwingine utakuwa meneja mkuu, mwingine utakuwa ni pastor umefungua kanisa lako liko Goba kule Dar es Salaam, unahubiri injili, si ndio? Ndio ilivyo. Si Gwajima na kanisa kule kwa muda mrefu. Sasa si mbunge na alianza kwenye kanisa. Kila mtu ana you know. Kwa hiyo hakuna anayeandaa mtoto wake kwa kazi fulani, hayupo. Usimwandae mtu kwa ajili ya kazi fulani. Hiyo ni makosa kwamba na
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.